Tulikuwa Mwenge, nilikuwa Mwenge na washikaji zangu tunashuti. Wakaja washikaji walikuwa ni watatu. Kama kunipa hai, unajua sasa hivi tunajulikana na watu wengi mtaani. Kwa mtu akikupa hai lazima unamchangamkia, usije kuonekana unavimba. Kwa alikuja watatu pale, wewe hai KIREDIO shwari shwari. Bahati mbaya muda wote tulikuwa hatushuti. Muda wote tulikuwa hatushuti. Muda wote tulikuwa kama tumepause tunaelekezana. Nilikuwa na washikaji zangu kina Mr. UK. Kwa hiyo washikaji wanatupa hai huku kama wanatuzingira fulani hivi. Wakaniweka katikati. Kwa hiyo mimi kushtuka ni ngumi mtama. Mr. UK akakimbia. Nikabaki na mtu wangu ambaye alikuwa ananishoot. Kwa hiyo jamaa ambaye alikuwa ananishoot pale, at least ndo alisaidia saidia. Japo pia alikuwa anataka kuiba simu. Kwa hiyo tukawa tumepambana pambana pale, wakapanda boda, amini boda boda, walikuwa na boda boda, wakaondoka.
Umezikalisha sura zao.
Sura zao ndugu yangu hata sijazikariri kwa kile kipigo. Sasa hivi hapa nahisi niongee na Watanzania. Watanzania wengi kutokana na content ambazo nazifanya wamekuwa wakinikimbia kwa sasa hivi. Watu wananikimbia. Sasa hivi ukimkimbia KIREDIO umeikimbia Overseas Connect. Ukimwona KIREDIO umeiona Overseas Connect. Overseas Connect ni nini? Sisi kama Overseas Connect, product yetu kubwa ni kuwasaidia wanafunzi ambao wanataka kwenda kusoma nje ya nchi. Inaweza ikawa ni UK, inaweza ikawa ni USA, inaweza ikawa ni Dubai, Germany, India. Tunawasaidia wanafunzi ambao wanataka kwenda kusoma nje ya nchi. Tunawasaidia kivipi? Tunawasaidia kwenye kila kitu. In as long as wewe unataka kwenda kusoma nje ya nchi, tutafute sisi hapa. Sisi hapa kama Overseas Connect tutakusaidia kufanya udahili. Yaani tutakuja hapa chuoni kwetu, tutakuambia vyuo ambavyo vinapatikana kwenye hizo nchi. Sawa, cha kwanza. Cha pili, tutakushauri kozi ambao unaweza ukaenda ukasoma kwenye, yaani kwamba chuo fulani kuna kozi hii na hii na hii. Tunakushauri. Baada ya hapo, tunakusaidia kufanya udahili. Yaani kama watu wanavyo apply sijui chuo gani huku Tanzania, hivyo hivyo tunakusaidia ku apply chuo. Kila kitu tunakusaidia sisi hapa. Baada ya kufanyia udahili, kuna issue kama za visa, tunafuatilia sisi kila kitu. Yaani wewe unafika tu hapa, sisi vingine vyote tunafanya. Kwa hiyo mpaka unapata chuo, tunakufanyia counseling kwamba bana unaenda nchi fulani na fulani na fulani, huko watu wanaishi 1 2 3. Siku yako ya safari ni siku fulani. Tunakutoa hapa, tunakupeleka mpaka airport, yani tunakusindikiza sisi kama Overseas Connect. Lakini pia kwa wazazi ambao watakuwa wanapitia Overseas Connect kuwapeleka wanafunzi wao kusoma nje. Unajua kuna wale wazazi wanawasusa wanafunzi kwamba mwanangu anasoma nje. Lakini sisi hapa tunatengeneza mfumo ambao wewe kama mzazi unaweza kufuatilia mwenendo wa mtoto wako chuoni. Yuko nje, kuna wanafanya mitihani, kuna mambo ya testi, kuna matokeo. Wewe kama mzazi hautakuwa unawasiliana na mtoto wako kwa ajili ya matokeo. Sometimes wanafunzi wanaenda kwa wafanya mambo mengine hujui. Lakini sisi kama Overseas Connect tutakuwa tunakuletea matokeo ya mtoto wako kwamba bana wamefanya testi au wamefanya mtihani, matokeo yako ni haya hapa. Kwa hiyo ukifika Overseas Connect kama una ndoto ya kwenda kusoma nje, imekamilika. Hauhangaiki kwa chochote. Kila kitu tunafanya sisi, udahili tunafanya sisi, ushauri tunakufanyia sisi, visa tunakutafutia sisi, mambo ya ubalozini sisi ndo tunahangaika na kila kitu. Kwa hiyo kama mtu anataka kwenda kusoma nje, Overseas Connect na hisi ni daraja zuri kabisa. Lakini ukifika pia Overseas Connect kwa watu ambao wanataka kwenda kusoma India kwa mfano, kuna baadhi ya vyuo ambavyo vinatoa scholarship ya mpaka 50%. Yaani nikisema asilimia ya mpaka 50%, yaani kuna vyuo India ambavyo ukiwa na milioni 5, yaani ukiwa na milioni 5 wewe umeshaenda kusoma yani. Kwenye hiyo milioni 5 kuna ada yako ya mwaka mzima, kuna chakula umo umo, kuna sehemu yako ya kulala, lakini pia kuna usafiri wa kutoka hostel mpaka chuoni kila siku. Na maana ukiwa na milioni 5 mzazi unataka mwanao labda akasome India, ukipitia kwetu Overseas Connect tayari milioni 5 inatosha. Yaani ama mtoto atakuhangaikia sijui nimeishiwa hela ya kula, sijui nimeishiwa hela ya usafiri, hamna. Kila kitu kinakuwa kimekaa. Kwa hiyo ukifika ofisini kwetu kama unataka kwenda kusoma India, tutakwambia kabisa vyuo ambavyo vinatoa scholarship ya mpaka 50% kwamba kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi, unaenda. Kwa hiyo mtu ambaye kuna wanafunzi wamemaliza form 4, kuna ambao wanamaliza chuo wanataka kwenda kusoma masters, wanataka kwenda kupiga mambo ya PhD, tunakukaribisha ofisini kwetu kama unataka kwenda kusoma nje. Lakini kingine pia tuna spring intake, ndio? Yeah, spring intake ambayo ni Januari mpaka March pale watu wanaondoka. Lakini pia sasa hivi unaweza ukafika ofisini kwetu tukakusaidia kufanya udahili ukaondoka. Kuna wanafunzi pia ambao wanaondoka mwezi huu.
Mwezi huu na Januari.
Kuna wanafunzi ambao tayari wanaondoka mwezi huu na Januari, lakini pia kama unataka kwenda hiyo spring intake tunakukaribisha ofisini kwetu. Ufike hapa uende ukasome. Kwa hiyo yani Overseas Connect yani in short ni kwamba kila kitu kimeisha hapa. Wewe ukifika hapa hamna haja ya kuhangaika sana. Tunakuhangaikia sisi wewe ukapate elimu. Hiyo ni product yetu kubwa ya Overseas Connect kama kampuni. Lakini product nyingine, sisi tuna leseni. Overseas Connect tuna leseni. Tunafanya kazi ni wakala wa au pair Tanzania. Yaani kuna wale watu ambao wanataka kufanya kazi nje ya nchi.
Aha. Kwa hiyo sisi hapa tunakuunganisha wewe na kama ni makampuni au kama ni watu binafsi wako nje, as long as unataka kwenda kufanya kazi huko nje, sisi kama Overseas Connect tunafika ofisini kwetu, tunasema mimi nataka kwenda kufanya kazi sehemu fulani, kazi moja mbili tatu, labda ujuzi wangu ni huu na huu na huu. Kwa ukishafika kwetu hapa hivi, tunakusaidia kuconnect kwenda kufanya kazi nje. Kuna nchi nyingi, kuna Ujerumani, kuna USA, kuna Dubai na nchi nyingine nyingi sana. Yaani tunasema nchi za ughaibuni. As long as unataka kwenda kufanya kazi nje ya nchi, sisi kama Overseas Connect tunakuunganisha. Lakini pia product yetu kubwa ambayo sasa hiyo hapo tutakuwa tunaipost kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunaandaga tour. Tunatoka hapa tunaenda kutembea nje ya nchi, na kutembea Dubai, na kutembea China. Kwa mfano kama mwaka unaanza hapa tutapeleka watu wengi sana China. Kwa hiyo hizo ni product zetu kubwa tatu: kuwapeleka wanafunzi kusoma nje ya nchi, kuwaunganisha wafanyakazi ambao wanataka kwenda kufanya kazi nje ya nchi, lakini pia watu ambao wanapenda kwenda kutembea nje ya nchi. Tuna hizo. Kikubwa ambacho nataka nijazie ni kwamba Overseas Connect kuna kampuni nyingi, lakini Overseas Connect ndo kampuni ambayo imepeleka wanafunzi wengi sana kwenda kusoma USA.